Haya, karibu sana msikilizaji wetu, siku nyingine tena, wakati mwingine tena tunaungana katika ulimwengu wa simulizi, na bado tunaendelea na simulizi nzuri kabisa ya mtumishi wa Mungu Daniel ambaye pia alipitia magumu mazito. Aliweza kuwa kipofu lakini pia Mungu akamponya akamwokoa. Kwa sasa anaona anapozungumza na wewe, lakini pia aliweza kuonyeshwa Yerusalem, na maanisha aliweza paradiso, ndugu yetu aliweza kuiona lakini kuna vitu vingi ambavyo pia Mungu alivifunua kwake, lakini pia ameviweka kwake. Mimi nimkaribishe sasa tuweze kuendelea baada ya kuuliza kwamba Morogoro lipo, akaambiwa lipo. Kipi ambacho aliweza kuelezwa au kitu gani ambacho kiliendelea? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana msikilizaji wetu wa kipindi hichi cha simulizi. Tunaendelea na simulizi yetu ya magumu na mapito niliyopitia mtumishi wa Mungu Daniel Salvatori ambaye anaongea hapa. Baada ya kumuuliza mchungaji wangu baba yangu wa kiroho Pastor John Leonard Silimbe ambaye yuko Kigoma VETA amtumikia Mungu kule, baada ya kujiunga kanisa lile hapa nimeona Mungu akifanya na kuona udhihirisho na kuwa na uhuru wa kutumika na kumtumikia Mungu vizuri. Baada ya kumwambia baba nakuja Morogoro kwenye habari ya huduma, maana dada yangu ameniambia nije Morogoro nifanyie huduma maombezi na maombi, maana mimi huduma yangu kubwa ilikuwa ni maombi. Nilikuwa naitwa sehemu mbalimbali kwenda kuombea mbalimbali, naitwa huku na huku, mtu akinihitaji nilikuwa naenda. Sasa dada yangu aliponihitaji kuja Morogoro, nikaja Morogoro kufanya maombi. Sababu niko njiani kwenye train nakuja huku, nikamwambia baba naelekea Morogoro. Nikamwambia baba kuna kanisa kama hili huku Morogoro la Pentecostal Mission malipo kwa katibu mkuu makanisa yetu ya Kipentekoste. Akasema okay, nimefika huku. Akaniunganisha na mchungaji huku, anaitwa mchungaji Jonathan Kain, yuko pale Mafisa viwandani, kanisa la Pentecostal Mission. Nilipofika mahali pale, Mungu akafungua kibali. Mungu hakuniacha. Mungu hakuniacha. Mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, Mungu hakuniacha, alikuwa pamoja nami. Maana nakumbuka nilikuwa nikiomba Mungu kila niendapo, Mungu nahitaji kibali chako kiwe kiambatane na mimi. Kufika mahali pale ilikuwa mwezi wa 4, nielekea Pasaka. Baada ya kufika pale nikajitambulisha ambaye mimi natokea Kigoma, mwinjilisti kutoka Kigoma. Sikujitambulisha kama nabii au muombaji, nijitambulisha kama mwinjilisti ili nizidi kupata kibali. Bila kuna mahali kujitambulisha nabii wakakukataa. Wapendwa mnaosikiliza simulizi hii, baada kujitambulisha pale kama mwinjilisti Daniel Salvatore nimetoka Kigoma, aisee Mungu akanipa kibali mahali pale. Mchungaji yule akanipenda kule kweli, japokuwa hajaniona akihubiri, akaniambia jiandae, kuna semina ya Pasaka. Nikapewa semina ya Pasaka, nikapiga semina ya Pasaka kwa siku 4, nikafundisha semina ya Pasaka, nikamaliza semina ya Pasaka. Siku ya mwisho Mungu akaonekana. Mungu akaonekana. Nakumbuka namaliza pale semina na nafanya maombezi siku ya Jumapili. Aisee nilimuona Mungu, jamaa mmoja alikuwa ananguruma kama simba, sema Mungu kweli pamoja na mimi. Aisee nikazungukia makanisa mbalimbali hapa Morogoro, nilienda kule Nyandila, nikaenda kule Maduka 10 kanisa kule. Baada hapo nikarudi Kigoma. Niliporudi Kigoma kweli nikafanya tena huduma Kigoma pale. Nilifanya Kigoma, changamoto yangu kubwa ni kitu ambacho kilikuwa wanani admire vibaya au wananiangalia vibaya. Walikuwa wananiambia kwa mahali nilienda kufanya huduma, huyo amefuata wake zetu. Aisee ilinivunja moyo kwa namna nyingine. Lakini kwa mama mmoja akatokea akambia, mtumishi usivunjike moyo, ndio majaribu haya yanayopitia. Sasa mimi sina mambo kama hayo. Lakini Mungu alikuwa, kwa sababu Mungu alikuwa upande wangu, mpenzi msikilizaji, niliweza kushinda. Nikazidi kufanya maombi na maombezi. Mwezi wa 6 nikarudi wapi? Morogoro tena. Nilirudi Morogoro tena, nikafikia kwa mchungaji Kaini hapo Mafisa kwa mambi, nikaendelea na huduma. Nimefanya mkutano pale, ilikuwa mwezi wa 8. Nikafanya mkutano mwezi wa, kama mwezi wa 9 hivi, mwezi wa 8 kama vile, au mwezi wa 9 nikafanya mkutano pale. Mungu akaonekana kwa kiasi kikubwa. Ndio safari yangu magumu, Mungu akanionyesha makubwa, na Mungu bado anasema makubwa na mimi, na bado amenitumia makubwa. Hapa nipo Morogoro kwa sasa, mpenzi msikilizaji, ni mtumishi wa Mungu ambaye amejaliwa kujaa na neema ya Mungu na Roho Mtakatifu amejaa ndani yetu. Nimeombea watu wengi wamepona, nimefanya mambo makubwa na vikubwa kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu.
Amebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa. Waliokuwa wakinidharau ameleta heshima mpaka nyumbani. Mimi nilikuwa sijui kuongea na mama vizuri, nilikuwa sijui kuongea na baba vizuri, nilikuwa sijui kuongea na kakaangu vizuri. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo ameleta heshima katika miji yetu, katika familia yangu ameleta heshima. Sasa hivi natambulika kama mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa kibali kikubwa maeneo tofauti tofauti. Sasa niko Morogoro, wapendwa wa Bwana, msikilizaji wetu, niko hapa namtumikia Mungu katika kanisa la Mafisa pale. Hapa nilipo niko maeneo ya Kionda Yespa Kilimanjaro, na pia tunafanya maombezi hapa. Nazidi kumwona Bwana. Sikuache huduma yangu ya maombezi. Nafunua vitu mbalimbali kadri leo Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Sisemi kwa matakwa yangu, bali kile ambacho Mungu ananiambia niseme na kisema. Pia hiyo ndio story yangu ya maisha yangu niliyopitia, mpenzi msikilizaji wetu, na magumu na mengi nimepitia, changamoto nyingi katika utumishi. Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nimesimama na imara, nazidi kumtangaza Yesu Kristo, na nimekuja Morogoro kumtangaza Yesu Kristo. Amen.
Amina, asante sana mtumishi wa Mungu. Tumeweza kusikia mambo mengi katika simulizi hii ama shuhuda hii, lakini pia nilipenda kufahamu machache kutoka kwa mtumishi. Watu ambao walikuwa wanakuchukulia tofauti wanakuchukuliaje kwa sasa?
Asante. Watu waliokuwa wakinichukulia tofauti, mpenzi msikilizaji wetu wa simulizi hii, sasa hivi wanichukulia mtu wa tofauti sana. Nashukuru Mungu alinipunguzia marafiki ambao wasio na msingi, akanijengesha na marafiki wakubwa, maaskofu, wachungaji. I say watu walikuwa wananichukulia vibaya, sasa hivi wananichukulia kama mtumishi wa Mungu. Kuna wengine wananichukulia kama mwinjilisti, wengine wananichukulia kama mchungaji, wengine wananichukulia kama nabii, vyovyote vile kama atakavyo nani, atakavyo Bwana. Kwa hiyo sasa hivi wananichukulia mtu wa tofauti kabisa kabisa kabisa, mtu aliyejawa na nguvu ya Bwana Yesu Kristo. Ndio mtangazaji wetu.
Kutokana na ulichokizungumza, labda una wito gani? Kuna mtu mwingine ambaye anapitia kama uliokuwa unapitia kukataliwa, lakini pia si hivyo tu, kuna mwingine ana roho ya kutumikishwa katika aidha ndoto ama moja kwa moja, lakini pia huenda pia akawa amejikatia tamaa, lakini pia kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo umeweza kuvipitia, hebu tuambie sasa, una kipi cha kuambia watu ambao kama anahisi kwa kile ulichokielezea mtu yakimtokea aliyokutokea wewe? Ulituambia jicho lilikuwa limeoza mpaka ndani inaonekana ukitoa unatoa asali. Mwingine pia anao makubwa zaidi ya hayo, afanyeje?
Asante. Mpenzi msikilizaji, ameuliza mtangazaji wetu Mr. Uncle Sam, amesema kwamba yule mwenye wito wa kumtumikia Mungu anayopitia kama mimi au zaidi ya mimi afanye nini?